Mtuchome moto. It's toxic. Hey, na washauri bora mtuchome moto, maana kwenye mahusiano tunaleta changamoto. Kuna vitu fulani vinakuwa loko loko, na nyi mademu tunawasemaga ni vilopolopo. Kwanza simu zetu hamuzijui hata password, alafu baadaye tunaanza eti kuwaita baby baby, na we unafurahi. Bora mututoe uhai, tunaishi ndani na mtaki amzai. So sisi waga tupende hata kutulia, na mwezi mukatujua tunacho au tumefulia. Tuna tabia fulani fulani hivi za kipumbavu, kwa yule ninapenda tako, kwa yule ninapenda shavu, macho makavu, hatunaga hata aibu. Huku ninatongoza, kule ninapokea jibu. Yani tuna mambo fulani tu ya kuharibu. Utashangaa na kupenda baby kwa ukaribu, ila ukiwa mbali waga na kuona mbaya. Kwa hiyo dawa yetu mi naambia dada, mtuashie fire. Tunazingua sana isela, siku hizi tumekwisha. Mkija geto tunakaa na fire extinguisher, tunabidi tu fire hii mwanangu tujizime, maana muda huu bora urudi ukalime. Ukiwa hujui kupenda kweli, huku unawashwa moto. Wanazingua sana na chama chao hawa watoto wa kike, wanataka sijui watupike, wanatuchoma moto na watake hata tuzike. Wanatuchoma moto tafikiri mahindi, kisa kwa dada fulani eti nimelipenda mtindi. Mnazingua sana bwana, matamanio ni yetu. Unajua sisi tulivyo, tuna roho kama Bwana Yesu, tuna matamanio tena kibao kibao. Ni ngumu kuishi na demu amenyooka kama mbao. Kwa hiyo sometime mwege tu mna huruma, jali tunajali, tunawapaga huduma, inabidi hivyo hivyo hata kama mukitufuma. So mnaanza kutuchoma moto jamani, hakuna mambo ya kuchoma moto, hayo ni mambo ya Mungu. Sasa imekwaje yule dada mpaka akamchoma? Da zungu, nimeona huruma kilichotokea. Aisee, mimi napata maumivu ninavyoongea. Wadada siku hizi mnatuchoma sana moto, alafu hiyo sio tabia la nini, huo ni utoto. Si hatuwezi kutulia na mwanamke mmoja. Ukiona mtu ana demu kabisa, huyo ujue shoga. Sisi wanaume bwana tunapenda ubazazi, tunapenda mademu wengi, cha ajabu hatuna kazi na tuna mambo mengi, na sometime waga tunafulia, lakini ndo hivyo hivyo, huwezi kosa demu kwenye dunia. Kuna mademu anakuhudumia kabisa, kaliji mama, na wewe unaanza kumfuata bebi, nakupenda.